Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi itatwaa maeneo zaidi nchini Ukraine kwa kutumia nguvu iwapo Kiev na wanasiasa wa Ulaya aliowaita nguruwe hawatakubaliana na mapendekezo ya Marekani kuhusiana na makubaliano ya amani. Akizungumza katika mkutano wa kila mwaka wa masuala ya ulinzi ya Urusi, Putin amesema nchi yake inapiga hatua katika pande zote za vita na akisisitiza kuwa Urusi itatimiza malengo yake ama kwa njia ya diplomasia au kwa nguvu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, iwapo upande wa pili wa waungaji mkono wao wa kigeni watakataa kushiriki mazungumzo ya amani, Urusi itafanikisha ukombozi wa ardhi yake ya kihistoria kwa njia ya kijeshi. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump unaendesha mazungumzo tofauti na Moscow na Kiev pamoja na viongozi wa Ulaya kuhusu mapendekezo ya kumaliza vita nchini Ukraine. Hata hivyo, hadi sasa hakujapatikana makubaliano. Kiev na washirika wake wa Ulaya wana wasiwasi kuhusu madai ya Urusi yanayosisitiza kuyatwaa maeneo ya Ukraine. Rais wa Ukraine Zelensky anataka dhamana kubwa zaidi ya kiusalama kufuatia uamuzi wa Urusi ambayo tangu mwaka 2022 imepeleka maelfu ya wanajeshi nchini Ukraine. Kwa upande wake, Urusi inadai kudhibiti takriban asilimia 19 ya eneo la Ukraine. Maeneo hayo yanayojumuisha rasi ya Crimea iliyoiteka mwaka 2014, sehemu kubwa ya eneo la mashariki ya Donbas, maeneo makubwa Kherson na Zaporizhia pamoja na sehemu za mikoa mingine minne ya Ukraine. Urusi inasisitiza kuwa Crimea, Donbas, Kherson, Zaporizhia sasa ni sehemu ya Urusi. Hata hivyo, Zelensky anasisitiza kuwa Ukraine haitakubali kamwe uvamizi huo na karibu nchi zote duniani zinatambua maeneo hayo kama sehemu halali ya Ukraine. Hii ni Mwanza Digital.
Is now achieved. I want to thank those who are engaged in this. This is real help. Real. This year, the naval fleet was replenished with new submarines, including the strategic missile carrier Prince Pozharsky, as well as 19 surface ships and vessels. Successful tests of the auxiliary range strategic advanced missile, Burevestnik, and the unmanned underwater vehicle Poseidon. Through the use of advanced weapons, these complexes will remain secret, one of a kind, for a long time to come, ensuring strategic clarity, security, and Russian ships for decades to come. We will continue to work on these complexes. We will continue to refine them, improve them, enhance them, but they already exist. By the end of the year, the medium-range missile complex and the hypersonic missile Oreshnik will also be put on combat duty. Last November, its combat use was conducted for the first time. High level of training of the units of formation, their ability to solve the most complex tasks is confirmed during regularly conducted exercises, including with the participation of our foreign allies and partners, to whom we transfer experience and training during a special military operation. Thus, I hope that the results shown at the joint strategic exercise West 2025, all tasks for the protection, security of the state from potential external aggression were successfully worked out. Today, we see that the geopolitical situation in the world continues to remain tense, and in a number of regions it is becoming simply critical. NATO countries are actively building up and modernizing offensive forces, creating and developing new types of weapons, including in outer space. At the same time, in Europe, people are having fears run through their heads about an inevitable clash with Russia that supposedly one must prepare for a big war. Various figures who seemingly have or still hold responsible positions have apparently simply forgotten about their responsibility. They are guided by some fleeting, personal or greedy desires and ignored by the interests of their people, and they are only lazy. I have already said repeatedly, this is a lie, nonsense, simply nonsense about some imaginary Russian threat to European countries, but this is being done quite deliberately. The truth is that Russia has always, in the most difficult circumstances, as they say, to the very end, while there is even the slightest chance.
Children and parents of fallen servicemen.
Детям, погибшим военнослужащим, детям, поддержке семей детей и родителей погибших военнослужащих.
I draw your attention to the fact that there is still work to be done here.